Twende kwenye wimbo halisi wa ALIKIBA na makeup yake. Ile makeup ilikuwa na shida gani?
Ile makeup nimeona amemjaza mapoda sana. Foundation yake alingalisha sana tofauti na rangi ya ALIKIBA obviously. Yule ni mweupe hatukatai. Ila kuna uchanganyaji zile, ukienda kwa zile foundation na concealer zina namba.
Okay.
Kuweka namba wala wakuwa wapumbavu. Huwezi ukachukua nani makeup ya albino ukampaka mtu mwenye rangi ya papai. Umeelewa? Sasa kama ALIKIBA yeye mwenzangu na mimi mwilini ana rangi nyingine, usoni kampaka rangi tofauti na mwilini kwake. Na hiyo ni mbaya. Ila angevaa shati, angefunga tusingejua.
Hivi mliangalia uso na ngozi
Na ngozi ya mwili. Lazima upake kitu ambacho kinafanana nini na mwili. Sio unavalishwa maski usoni huku tunaona wewe ni mweusi. Sio.
Kweli ilikuwa ni maski.
Ha, ile maski.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has_billion, video ya ALIKIBA imetulazimisha tumtafute mrembo wangu Rachel Pinky. Nadhani kwa wale ambao wanafuatilia sana mambo ya makeup, she is a makeup artist by the way, ukiachana tu na kuwa actress na vitu vingine. Rachel atatuambia mambo mengi sana kuhusiana na ile makeup aliyempaka ALIKIBA na namna ambavyo imejitokeza mpaka mambo yakawa vile. By the way, my sister Rachel, mambo vipi?
Safi mzima.
Mzima, mambo yanaenda?
Ah, Mungu mwema, sijui yenyewe.
Kwema, jua ni kali da, everyday bado na shine.
Ah. Shukrani, tunajipenda na kujitunza pia.
Na tunajitunza.
Ya, sana.
Hivi nguvu ya makeup artist wengine, of course hata kwako pia, ni miongoni mwa vitu ambavyo vinakufanya ung'ae.
Ah, ni kweli, asilimia kubwa ni kweli. Ila kwenye makeup kila mtu ana mwalimu wake.
Oh, yeah.
Kila mtu ana shule yake.
Okay.
Kuna anayejua na kuna asiyejua, lakini wote wanajiita makeup artist.
Okay.
Yeah.
Ni vitu gani ambavyo mara nyingi huwa mnavizingatia? Kwa mfano nianze na wewe mwenyewe, hivi unavyoonekana usoni na wanahasbini pia ambao wanafanya pia hiyo kazi, najua watakuwa wanatambua. Ni vitu gani ambavyo mnavizingatia mkiwa mnafanya makeup na mtu?
Cha kwanza cha kuzingatia ni aina ya ngozi ya mtu.
Okay.
Aina gani ya makeup unataka kufanya? Kuna makeup za harusi, kuna nude za kutembelea mchana na nini, lakini kuna dina. Kwa hiyo kuna aina za makeup na mtu mwenyewe, cha kwanza. Lakini cha pili, kuna vitu vingi na kuna hatua, kuna process, ma foundation, sio manini, ma concealer, ma contour, yani vitu viko vingi, ila inategemeana na mwalimu wako anakufundishaje.
Hivi kumbe kuna makeup ya usiku na ya mchana.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Ile ALIKIBA ilikuwa ni ya usiku au ya mchana?
Ila wewe mkorofi, haya bwana.
By the way, kwa wafuatiliaji wote mitandao ya kijamii nadhani watakuwa wameiona, na of course ni miongoni mwa vitu ambavyo pia ningetamani tuvigusie. Umeona video ya Kiba?
Nimeiona nyimbo ni nzuri sana.
Umependa nini kwa Kiba?
Nimeipenda content. Ujumbe wake ni nyimbo nzuri bwana. Ukweli siku hizi hakuna mahaba.
Kwa hiyo hayapo hadi kwako ama hakuna kwa wimbo?
Kote. Kote tuko nusu nusu, yani.
Mapenzi ni changamoto.
Mapenzi ni changamoto kiukweli kuliko hata hela.
Hivi alichokiimba ALIKIBA nahisi kuna sehemu kinaenda tofauti na kile ambacho amekiimba Konde. Konde ameimba yuko single kwa mara nyingine. ALIKIBA amesema ye kuwa single anashindwa, anatamani tu aingie kwenye ulimwengu wa mapenzi kwa sababu ndo maisha yenyewe. Tunasimama na Kiba au na Konde?
Yote ni maisha. Kuna kupata na kukosa, kuingia kwenye mahusiano, kuwa single, yani kuachika, kukutana na mtu leo, vyote.
Ni maisha.
Yote ni maisha. Kwa the same. Kwa inabidi ukubali maumivu. Kama unapata furaha kesho ukubali maumivu.
Kwa upande wako dakika hii, single again ama mahaba?
Of course jamani. I'm specially single now.
Eh?
Yeah. Ndoa zina mambo mengi, ndoa zina mambo mengi, nimeamua kwa sasa acha ni refresh mind. Yeah, japo ni ndoa yangu ya pili.
Ile pete yako imeenda wapi?
Yeah.
Hapo nilikuwa sijakuangalia ndo nimeona hapa sioni.
Of course I'm single now.
Oh.
Yeah.
Shetani jini mkatakamba ameingia.
No, sio shetani, ni muda tu unafika mtu unaamua ufanye maamuzi mengine ili maisha mengine afanyaje yaendelee. Ili uishi na mtu inabidi muende sawa kwenye vitu kadhaa. Sasa ikaonekana hamwendi sawa. Sasa ya nini? Nchi unajua ishapata uhuru toka mwaka 61. Je, nilivyoingia na mahusiano na wewe si niliamua mwenyewe? Na kama niliamua hata kuachana vile nafanyaje? Naamua. Nikishaona huyu mtu hatuendani, haina haja.
No. Mambo ni mengi, sawa. Uko na konde nakubali. Twende kwenye wimbo halisi wa ALIKIBA na makeup yake. Ile makeup ilikuwa na shida gani?
Ile makeup nimeona amemjaza mapoda sana. Foundation yake aliingalisha sana tofauti na rangi ya ALIKIBA obviously. Yule ni mweupe hatukatai. Ila kuna uchanganyaji. Zile ukienda kwa zile foundation na concealer zina namba.
Okay.
Kuweka namba wala wakuwa wapumbavu. Huwezi ukachukua nani makeup ya albino ukampaka mtu mwenye rangi ya papai. Umeelewa? Sasa kama ALIKIBA yeye mwenzangu na mimi mwilini ana rangi nyingine, usoni kampaka rangi tofauti na mwilini kwake. Na hiyo ni mbaya. Ila angevaa shati, angefunga tusingejua.
Hivi mliangalia uso na ngozi
Na ngozi ya mwili. Lazima upake kitu ambacho kinafanana nini na mwili, sio unavalishwa maski usoni huku tunaona wewe ni mweusi. Sio ile maski.
Ile ilikuwa ni maski. Mimi binafsi of course kwa sisi ambao si wataalamu sana wa mambo ya makeup na vitu vingine, nilichokiona tu niliona usoni ni kama anang'aa sana, kwa hiyo sikujua haya mambo mengine mengi. Nini kilitakiwa kifanyike pale?
Ilibidi a maintain. Yaani unajua unavyompaka mtu makeup, make sure unapita huku, si anakuwa wazi kama sisi wava off shoulder kama hivi. Nikienda kupaka sehemu makeup. Leo sijapaka makeup obviously, zaidi ya kupaka wanja tu na ka lipstick kidogo. Ila kwa ngozi yangu mimi unavyonipaka makeup, huwezi kunipaka hapa tu. Lazima na huku fanyaje upite, kwa sababu kunaonekana pia. Kwa lazima upakwe makeup kuendana na nguo yako unayovaa ya siku. Iko hivyo.
Ingetokea ALIKIBA akavaa nguo ndefu ambayo imefunga kila sehemu, kama ile wanasema ambayo inapanda shingoni, tusingeshtuka?
Tusingeshtuka kwa haraka. Japo Watanzania najua hiyo kazi hiyo wanaiweza. Wangekagua. Lakini it's okay, inaweza ikawa ni aina, tusimjaji sana mtu, lakini inaweza ikawa makeup artist wake. Kuna kupitiwa jamani, kuna kupitiwa, you never know, lakini Kwa ile makeup kwa kweli hapana.
Ilikuwa sio. Kumekuwa na matatizo hayo mara nyingi kwa wasanii kupakwa makeup kwa mfumo ambao sio mzuri. Tuliona pia issue ya Anjella huaga ni changamoto sana kwenye issue za makeup. Anjella utofauti wake na ALIKIBA uko wapi? Especially kwenye zile makeup ambazo naye pia inasemekana huwa anakosewa sana.
Hey, shoga yangu bwana. Unajua Anjella, cha kwanza kabla hajatafuta muonekano ajaribu ku maintain mwili.
Okay.
Akipata ku maintain mwili na maana, yani tuseme tu obviously, yani ile damu ya nguo hana kwenye makeup kwa sababu ni mnene, ana mashavu, ana nini. Kwa mtu anayempaka makeup lazima awe anachonga sana, yani apate yule fundi wa makeup. Sio kila mtu anampaka makeup. Wewe hujaona Anjella kuna sehemu zingine yuko sawa, kuna sehemu zingine unakuta labda mnene humu, mashavu na nini. Ya sisi waga tuna maintain wenzie kiukweli, hamna siri. Unanenepa hadi unajishtukia, hapa hapana.
Okay.
Unapungua. Unaenda tena ukijisahau unafanyaje? Unarudi, ndo maisha.
Yeah, okay. Kwa sasa ni kitu gani ambacho inabidi Anjella wanakizingatia ili aweze kuonekana vizuri? Especially kwa mfano kama angekuja kwako, ni kitu gani ambacho ungekifanya ili aweze kuonekana vizuri kwenye ile level ambayo tunaweza tukasema kwamba maybe huwa haonekani nayo na watu wanamkosoa sana?
Amwangalie Zuchu. Zuchu wakati anaingia WCB alikuwa mnene sana. Yeye mwenyewe alisema jamani, mimi mwenyewe niliingia WCB nikaanza kufanyiwa kwanza diet, yani napangiwa diet na nini hivyo, ndo anakuja anatambulishwa, tunamuona Zuchu, lakini alikuwaga ni mnene. Kwa lazima ujue ku maintain mwili. Mimi mwenyewe niko kwenye somo la ku maintain mwili jamani. Wasije kaanza kusema mbona yeye mwenyewe kibonge.
Lakini kuna ambao wana miili na ni wazuri na tunaona pia makeup zao kama zinakubali. Ya kwako kwa mfano, Sijajua mwana has billion ataidefine vipi kwa sababu anakuangalia, ila na sioni kasoro nyingi ambazo mara nyingi tunaziona maybe dadangu Angela akiwa nayo, especially hata kwenye upande wa comment section. Wewe ni mnene, so mwembamba kama Zuchu na so mwembamba au zaidi ya Zuchu, lakini siri bado imekaa.
Mimi kiukweli kwetu sisi asili yetu tuna baby face.
Ha?
Tuna baby face, na kama ni baby face na tuna ngozi fulani hivi. Mimi hapo unavyoona nimeharibika sana.
Yeah, okay.
Kwa ngozi yangu nimeharibika mno, nilikuwa ni kama utanifuatilia kutoka mwanzo mwanzo huko nilikuwa sikuwaga hivi, na huu haukuwahi kuwa muonekano wangu.
Yeah, okay.
Ila nilitokea katikati hapo na nini, kuna vitu nilikula kula vikanikataa na nini, nikatokaga hizi lashes, lakini huwezi kukuta uso wangu na kipele kwa nani nifahamu. Watu wote wameshangaa, hadi wewe ilikuwaje na nini? Ila trust me, mimi makeup zangu nazopaka siwezagi kupaka foundation.
Okay. Unafanya nini?
Mimi nikipita pita tu ndugu yangu na kaanja ka lipstick tu kanatosha.
Yeah, okay.
Sitaki mambo mengi ya, lakini kuna wengine lazima utumie hivyo vitu kutokana na ngozi ya mtu.
Itoshe kusema tu mwana has billion ya kwamba leo elimu tunayo ya makeup na vitu vingine. Mimi tamani sana nifahamu hiyo ya ALIKIBA ilikuwa vipi, ambayo nadhani umeigusia kwa kiasi kikubwa. By the way, for this time around natamani kusikia kutoka kwako, unamshauri vipi pia artist makeup wa ALIKIBA?
Apate somo. Unajua masomo siku hizi ya makeup yako ni yako nje nje. Kuna mtandaoni, anaweza akatumia simu yake vizuri, internet, akajifunza namna ya kumchanganya makeup vizuri. Kuna walimu wako kwa ajili ya kazi hiyo. Kum makeup mtu mkubwa kama ALIKIBA lazima uwe makini. Unajua ule sio kwamba na status ndogo, na status kubwa sana. Huwezi ukafanya mistake kama ile, yani obviously haieleweki, ila kwa kuwa imetokea, cha kumshauri mimi ajifunze zaidi, yani arudi darasani.
Sawa sawa. Mwanazbido ni issue ya makeup ya ALIKIBA, nadhani mmeisikia. Rachel Pink mrembo kabisa. Nimepiga naye story na ametuelekeza vitu vingi sana kuhusiana na hili. Nadhani pia next time nitapata nafasi ya kuweza kupiga nawe story. By the way, umekuwa ukitupa interview mara kadhaa.
Yeah, shukran. Ni kweli.
Una lipi la kuzungumza na Wanazbilion?
I say wadau wangu ninawapenda sana, nawapenda sana, na soon naweza nikaja kivingine zaidi, japo siwezi kuisema, lakini wanitegemee kitofauti kabisa. Kuanzia kwenye appearance, kazi zangu, wanaofuatilia mafansi wangu mtandaoni, sijui kwenye ma TV, maredio na nini, wakae wanasemaje, mkao wa kula.
Yeah, sure.
Yeah.
Kazi yangu mimi ni kukusogeza karibu na update ambazo nakuwa nimezipokea. Hii ni moja kati ya update ambayo nimeipokea kutoka kwa Rachel, exclusive ndani ya update by the way. Asante bwana.
Haya, asante, shukran. Ngoja tuendelee na huko.
Okay. Asante bwana has billion, endelea kuwa sehemu ya HBTV.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.